Ladies and gentlemen, members of the press, hamjamboni, hamjamboni tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa mikono. Asanteni sana. Na sasa safari hii, mimi pamoja na serikali yangu tunahakikisha ya kwamba tumetenga shilingi bilioni 70 ili tuhakikishe ya kwamba kuna affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na hii watu wanaleta siasa na fitina na kelele hapa na pale ati hii Kenya iwezi pata affordable housing. My friends, wewe ulisikia wapi? Kwa nchi ya nani? Na vile vile mimi nitahakikisha nimetembea na hawa wangwana hapa. Tuanze hapa chini, tukienda pale juu. Eti mnasemaje? Tuanze hapa chini, tukienda pale juu. Salali, nyinyi wangwana ni watu ya maajabu sana. Haya, asanteni sana.
Guys, you're really talented. Asanteni sana na karibuni tena kwenye studio za TV47. We've gotten your best. Tuanze na utambulisho, introduction. What is your name? What do you do? And maybe how old are you? Eh?
Okay, my name is Kennedy Kimuli. A comedian in Ekebe Mimics. Mi bado ni mwigizaji, like actor in both film and theater. Yeah, and a musician.
All right.
Yeah.
That's what you do. That's your job.
Now, for the job now, I work at nafanya kazi Hilton. Yeah, but for this, hii unajua pia hii ni kitu yenye Mungu ametupatia, so that hii ni side hustle tu pole pole.
Ah, ni side hustle too.
Yeah.
So at what point did you start this? Because you've been mumekuwa mkiteka anga pale kwenye mitandao ya kijamii na this combo. How did you come up with it?
So Ekebe Mimics is a group of three guys.
All right.
Na tulipatana campus Multimedia University. Yeah, hapo kila mtu alikuwa, mimi nikijoin Multimedia University nilikuwa tu kama mwimbaji tu, lakini Eric na Ben ndio walikuwa wanafanya comedy hiyo time, walikuwa pamoja.
All right. Which year was that?
That is 2020, 2017.
17.
20, hata hamjakaa sana.
Si sana.
Ah, all right. Ehe.
Yeah.
Nawe jina lako? Huyu amekataa kusema umri. Sijui kama utakubali kusema umri. Na for how long have you been doing this?
Okay. My name is Eric Mwangi Karanu. I'm a graduate Multimedia University. Tulifanya journalism, the three of us. Alafu sasa tukaingia kwenye sanaa pale 2017, 2018 mpaka sasa. So apart from the skits hizi tunafanya, personally I'm a live stage director. I'm working with a company called Enlightened Thespians Theatre. It's a traveling theater group. It's all over the country. Yeah, so basically that's what I do for a living.
All right.
Yeah.
So wewe yako ina align kabisa.
Ni usanii kabisa tu.
Aha.
Yeah.
Mi naitwa Benedict Achok. Mimi pia ni mwigizaji na pia bado mimi ni mchoraji na pia mimi ni mwana vipodozi.
Ah, you're a makeup artist. Unaweza kufanya hii kazi ambayo unaona hapa.
Vizuri sana.
Ehe. So when did you start ama mulianza kipindi kimoja?
Tulikuwa na Eric kwa class moja.
All right.
So hapo ndio tukajuana, tukaenda tukafanya fanya shughuli zetu pale kwa redio ya shule. Ndio sasa yeye na Eric walikuwa theater, hiyo theater inasema. Ndio sasa walikuwa wanaona vitu zenye tunafanya na Eric. Ndio siku moja tukamwalika akuje sasa yeye mwenyewe.
Naam, unajua wakati mwingine I don't know how you came to realize that you have this talent. For example, labda mimi safari yangu ya kuwa mwanahabari, of course it came from somewhere. It came from just reading a set book. Maybe I start with you. Yako ilianza wapi? At what point did you just realize, oh, by the way, mimi ninaweza kumimic Joho. Naweza kumimic Atwoli?
It was back in nisema nini, primary school. Nilikuwa napenda kuigiza walimu wetu. So mwalimu akikuja, okay, akifunza saa zingine nilikuwa namsikiza tu venye anaongea anaongea, alafu wakati kuna siku moja nilijaribu tu nikashtua wanafunzi. Kuna mwalimu wetu alikuwa mwalimu wa chemistry. That is high school chemistry. Sasa hii ndio hapo nilikuwa ile mimicking ikaingia kabisa. So ni ile tu kuingia nasema Students. Sasa kila mtu anadhani ni huyo mwalimu.
Aha.
So hiyo time sikuichukulia ile serious sana. Lakini sasa afterwards venye nilimaliza shule nikakuja kupatana nao, juu after kumaliza shule niliingia theater nini, nikasahau mambo ya mimicking. So venye kuona clip zao sasa, na nilikuwa na Eric, ndio nikaona basi si ndio hii kitu nilikuwa nafanya kitambo, acha basi si tujaribu. Ndio sasa nikafanya Stevo Simple Boy siku ya kwanza niliblow. Stevo Simple Boy venye ilipiga hivyo ndio ikablow.
Yes, Steve, kwanza hiyo tunaweka pending, utatupatia tukifunga. Eric, ulijua, especially the president, how do you just start mimicking the president and get it so right?
I guess personally nilianza way back kama vile Ken anasema yake. But si kuanza ati na politics. I started way back doing animal sounds pale kwa plot, stima imepotea and I cause chaos. You know, watu wanaogopa paka Nairobi, sijui, I don't know why. So unapata nimeshtua tu watu, and then the president came. That time was Mwai Kibaki. I did stuffs za Kibaki kidogo kidogo, nikaanza kuwa interested. High school pia I caused chaos. I would mimic the principal, the deputy principal. Good morning school. And the other thing I would love to say, nikaanza kuwa interested hapo high school, nikaisongesha sasa campus, ndio kapatana kina Ben, and the journey has been just step by step, step by step, na realize, oh, hii kitu nikifanya pia mi na feel nacheka. Yo, you see. So if nikaanza tu kuwa interested na vitu zenye nafanya, nikifanya naona pia watu wanacheka, nikajua, oh, this is it. Yeah. So the president, nilikuja kuifanya serious the time alikuwa deputy wa Uhuru.
Which was
He was doing Uhuru and I was doing the vice president at that time. So that is when nilianza kuifanya rehearsals, naangalia speech yake vile anadu, facials, reactions za mikono, alafu kama amekasirika naangalia. You just have to do a lot of research, a lot of watching and listening.
Which was best first mimic, kando na maybe commercializing it, because na sasa kuna mitandao ya kijamii, labda ukiwa mwanafunzi, and which was it, labda unaweza kutuperformia?
Ya Mwai Kibaki the late.
Alright, tupatie.
Fellow Kenyans, asanteni sana. Wale watu wanalegalega hapa na pale, hiyo ni mafia kuku. Yes, kwa stailo hiyo hiyo tuendelee kusonga. As I have been telling you, we need a nation where all of us will have peace and unity. Asanteni sana.
Mwai Kibaki, inasemekana kwamba you said you only have one wife.
I have been telling you that Lucy is my only wife, and all these years she has walked all the way with me. Kwa hivyo wale watu wanaleta siasa, hiyo ni mafia kuku. Yes, stailo hiyo hiyo.
Raila Odinga. Sasa sijui tukuite Raila. And why do you keep on removing your specs all the time?
Because if you want to get into the character, you have to be that person.
Oh, all right. Sasa kabla uja get into character, at what point?
Yeah? Oh.
At what point did you come to this realization?
Okay, I can say that I started mimicking way back in primary and also in secondary. In secondary now it became serious because I was mimicking our school principal. There was one time he used to come to the dormitory to wake people up when boarding master was not around. So there was one time Form 4s were supposed to have, they were supposed to have revision for mock. So people were asleep, but you find that at that time I was in Form 2. Now when we were revising for our exams. So I saw this is an opportunity. Let me try at least to engage people. So I went for the dawn and started mimicking the principal.
Please, please, my dear boys, it is time to wake up. You're still sleeping. We kijana, toka hapo.
People ran. So during that time, people had bruises because they were Forcing themselves out of the window from the dormitory. So at that point, I was the one reading news at the assembly. So I didn't knew that the head boy saw me when doing this. So people reported to the principal. Then I was called. So when the principal told me, "Young boy, what is it? Why are you behaving this way?" The first question he asked me, "What do you want to be?" I told him I want to be a comedian.
Na tafadhali usijaribu hiyo sauti yangu.
I was given three weeks suspension.
Wow.
You don't know what you're going to tell your parents.
Kwa sababu tu ya kumimic principal.
Yeah.
Watu wanafukuziwa fee, wewe unafukuziwa.
Yeah.
All right. Pia tunamalizia. We only have like 2 to 3 minutes. Naona you guys, you're looking at each other with a lot of admiration. Yani mnatazamana hivi. I don't know what's the feeling. You're looking at him akiperform and you're enjoying. And how did you actually know that you can make a very nice combo? Sijui nianze nani? Who is the head? Who is the lead? Ama nyote mko tu mnafanya tu pamoja pamoja hivi. But maybe wacha nianze na Eric, because Eric is actually really enjoying you performing, enjoying pia yeye akiperform. Why?
You see, when I looked at it pale tukianza campus, I knew these guys can do it. We can push it. So when I see this guy perform, I also see this guy perform. In the imagination of a director, a live stage director, I see these guys being on a platform. I imagine them being on a big screen. You see, that is why you see each and every time he's performing, I'm looking at them and I'm really enjoying, because now imagine kwa platform, wako pale, pengine Rais amekaa pale, pengine the character is doing, pia the person is present, pengine Joho is present. I do a lot of imagination as a director. So that is why you see each and every time they perform, nawaangalia and I do my imagination. That is why I'm flowing with them.
Okay.
Yeah, sure.
So in this one, hii talent, is it in any manner generating an income for you, ama it is just for fun?
I can say it is.
Okay.
And sometimes no, it's ukifikiria vile watu waichukulii hii sanaa kama like kuna watu wana earn na wanaishi nayo, wananunua everything, they depend on it. So every time that we go to perform, unajua platform ni different, kuna corporate na kuna bado hizi stage performance kama the recent one tulikuwa ya Mulamwa. It was amazing, and I can say mtu mwenye ako home asichukulie talent kama it's something that you can depend on, like fully, you can depend on fully.
Wow.
Yeah. That is kama watu wataichukulia like talent kama kitu yenye watu wanaweza ishi nayo kudepend on. So mtu asidharau talent, na every time you go, someone calls you for a platform, you be you na useme demand zako, because you know hiyo ndio unategemea kuishi nayo. Yeah, so lazima tu ulipwe na
All right, last question. Do you think ina take long kuvuna from your talent? As just he said, I don't know if you uphold to what he has just said, lakini unadhani wakati mwingine inachukua muda mrefu kabla hujavuna kutoka kwa your talent? For example, sasa tumeona ile kitu ya Rose Muhando, although she has amevuna sana, we see this is a time she's trending day and night. Do you think it takes long, and maybe what could be your advice to your younger self? Sasa hivi umekoma sana kwenye industry.
What I can say is that with this kind of art, you have to be consistent and you have to be real. Because when you are real, people will resonate with everything that you are giving them. And it takes time before you get now the realization of the outcome that you want. If it is money or if it's anything, it has to take time because you have to master the art first. After mastering the art, then you get now to the right channel. Whom am I partnering with in the industry? Yeah, because if you are not part of the movers and shakers, then it will be difficult for you to penetrate through the industry.
All right.
To add on that, maybe I say sometimes it does, sometimes it does not take time. You unaangalia online, unaona someone just did a clip and they are trending and they are all over, they are already earning, they are doing brands. So it's sometimes when it's God's time, That is it. Nakuja na unasonga nayo.
Yeah.
Actually, umenitoa nini maneno mdomoni. I was to ask kwa sababu wakati mwingine mi naweza ona, hey, I think it's easy to mimic the president. Maybe it's easy to yes, it's maybe I think mi naona mkifanya and I'm like, I think it's easy.
It's not easy.
If you can do Stevo Simple Boy, why can't I?
Yeah.
Alafu mimi najaribu. Then mine is taking so long, labda even before ipate traffic online. So what are the dangers of this? Because I'm so sure, did you actually guys see people mimicking? So that's why you mimicked, ama nyote mlikuwa, it came from within? Unajua kuna kitu ambacho kinatoka from within.
Lazima, unaweza sema lazima there must be an inspiration from somewhere. So before tuanze kumimic, definitely all of us when we were kids tulikuwa tunaona akina Nyambane wakimimic, and it's something that tulikuwa tunaona, oh, kumbe hii kitu wote unaweza fanya, pia sisi tunaweza fanya. Alafu it's a rehearsal thing. Kila kitu inakuanga ni rehearsal. Unaweza fanya sauti fulani, mtu akwambia, "Ah, hapo kwa Steve, ah, umetudanganya." So you go back, unaenda unaangalia ni secret gani inafaa nipatie sauti nini nini ikuwe poa.
Hapo bado.
So it's the practice too, of which perfection lazima ikuje na rehearsals pole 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 pole.
Okay, one last question. So kuna mkipractice, unajua wewe ni stage director, how do you just get to know that umeipata correctly? Sema hii nayo, Hata watu nikiweza chukuliwa I address and then labda wanifiche Rais William Ruto, it will be me. And this is what I mean is a president who has spoken.
So at times we do recordings, audio only. Sometime umerehearse, maybe ingine 1 hour, you now want to make sure this is the voice. And then you do a recording, you listen to it, and then you try to give it to somebody else to listen. And then anasema, "Kwani Ruto alikuwa wapi? Alikuwa na dress from wapi? Ama is this Jalas?"
Wow.
You get?
Actually, we do auditions
Yeah.
Ah, so, and you get that reaction kwamba, ah,
within ourselves.
Yeah.
huyu ni jealous, he was addressing watu wa Lang'ata. Alright, sasa tumefika kwenye mwisho wa mahojiano yetu. Sasa we are stopping at 12:51. Nataka utupeleke break as Stevo Simple Boy and tell people that at 1 p.m. tutakuwa tukirejea na news za TV47 Matukio.
Okay.
TV47 Matukio.
Ah, vipi vipi majamaa, mko fresh barida? Hapa ni Stevo Simple Boy aka Mr. Medarati aka Mwango uliobaki aka Mr. Ayelele ayelele awa awa awa, au sio? Wacha niwaambie kitu moja. Tumefurahia sana mmetuacha pa TV47. Masaa imefika ya kutia kitu kwa mdomo. Yaani masaa imefika ya lunch. Tafadhali usijaribu kuguza remote. Kaa hapo ungoje saa 7, tungoje news ya TV47, matukio ya hivi sasa, au sio? Ndio manake.
Asanteni sana kwa kutenga muda. Of course, huo ndio utakuwa mwisho wa hayo mahojiano. I am really appreciating the fact that you made time na kuja kuwa nami. Ni waigizaji mtazamaji kutoka Ekebe Mimics on your socials kwa 30 seconds.
So Instagram Ekebe Mimics Official, Facebook Ekebe Mimics, YouTube Ekebe Mimics Official, and TikTok Ekebe Mimics Official.
And TikTok also.
All right. Any upcoming performance?
So we are planning, kuna show tuna plan, yeah, which ikienda sana vizuri on August. Yeah, it will be a show that will be, details zote tutaeka open come July ikifika.
July.
Yeah, but August will be having a show, a live.
All right. Thank you so much. Asanteni sana mtazamaji tu kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kama vile Stevo Simple Boy ametuahidi tutakuwa na taarifa zitimiapo saa 7 za dhuhuri za TV47 Matukio. Jina langu ni Ruga Ival. Hadi ifikapo huo wakati, kwa heri ya kuonana.